Natumai hamjambo. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles.
Mimi ni Ivona.
Karibuni sana.
Kwa hiyo imefika sehemu sasa hivi mabinti wanavishwa nguo za kiume.
Wakeketaji nchini waja na mbinu mpya huku vitendo hivyo vikiendelea kupingwa.
Kuweka mafunzo ya kupambana na ugaidi.
Vitisho vya kiusalama mbioni kukomeshwa nchini. Kituo cha kisasa cha mafunzo ya jeshi chazinduliwa.
Huwezi sasa kusema tu kampuni iingie sokoni na wakati haijakamilisha zile taratibu vile.
Kampuni za simu nchini za suasua kujiunga soko la hisa. Leo ni siku ya kupinga ukeketaji. Serikali wilaya ya Tarime mkoani Mara imelitaka jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya kuongeza intelijensia kupambana na ukeketaji katika wilaya hiyo kutokana na sasa wahusika kubuni mbinu mpya ya kuwavisha nguo za kiume wasichana wanaokwenda kukeketwa, huku zaidi ya wasichana 25,000 wakikeketwa kati ya mwaka 2006 hadi 2016. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Mkoa wa Mara katika wilaya ya Tarime ni moja ya eneo ambalo limeathirika na vitendo vya ukeketaji, hasa kulingana na watu kuendelea kukumbatia mila, ambapo leo katika siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji watu mbalimbali wamekemea vitendo hivyo.
Isitoshe, sio hilo tu, huwa kila mwaka ukeketaji unaendana na saro ya watoto wa kiume. Kwa hiyo imefika sehemu sasa hivi mabinti wanavishwa nguo za kiume na wanachanganywa na wale watoto wa kiume. Hawa wanaketwa hapa, watoto wa kiume wako hapa.
Shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto limekuwa likipambana na vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara, ambapo amesema vitendo hivyo vimekuwa vikiathiri watoto hasa katika nyanja ya elimu, lakini pia kuingia katika masuala ya kimahusiano angali bado wadogo.
Ukeketaji ni kinyume na sheria kwa sheria zetu za Tanzania, lakini vile vile katika swala zima la ukeketaji ni chanzo kikubwa cha ndoa za utotoni. Mikoa ambako inafanyika ukeketaji pia kiwango cha ndoa za utotoni ni kubwa.
Na baadhi ya watu waliofika katika maadhimisho yaliyoandaliwa na Jukwaa la Utu wa Mtoto wakaeleza jinsi wanavyojisikia, lakini pia wakiiomba serikali kuhakikisha inapambana na vitendo hivyo.
Na kipindi nilifanyiwa hilo tendo nilikuwa mtoto mdogo, sikujua madhara yoyote, lakini sasa hivi nimeona kuna madhara hata kwenye hali ya ndoa. Tunapokuwa kwenye tendo la ndoa na mume wangu sijisikii vizuri.
Tunaiomba serikali kwa kushirikiana na wananchi, mashirika na madhehebu mbalimbali pamoja na walezi na wazazi, tushirikiane kutokomeza jambo hili, maana linaathiri nchi nzima, hasa nchini kwetu Tanzania.
Katika hatua nyingine, wanaume ambao wake zao wamefanyiwa vitendo hivyo wakatoa hisia zao kutokana na kuwepo kwa hali hiyo kwa wenzi wao.
Siwezi nikamkataa kwa sababu nimeshamuoa, lakini sitaridhika naye kwa sababu lile tendo lenyewe kwanza litamchukua muda tunapokuwa tukihitaji labda kuingia katika tendo husika, yeye hariziki.
Mimi mke wangu nimemuoa akiwa amefanyia tohara, lakini tohara mimi naipinga kwa namna nyingine mbaya. Kwa sababu gani? Hawa watoto wetu wanapokwenda kliniki kuzaa wanachanika.
Katika kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea katika maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanya vitendo hivi, jamii na watu mbalimbali wametakiwa kupinga kwa pamoja katika kuhakikisha wale wote wanaofanya vitendo hivi kukemewa kwa ukali zaidi. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Hapa nchini, utafiti wa afya ya uzazi na mtoto umebaini kuwa uelewa kuhusiana na madhara ya ukeketaji umeongezeka kutoka asilimia 71 hadi asilimia 97. Sheila Mkumba amezungumza na afisa wa kitengo cha jinsia wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, ambaye anaeleza hali ilivyo kwa hivi sasa.
Kwa sasa tunaweza kusema hali inaendelea vizuri, na kwa mujibu wa utafiti wa afya ya uzazi na mtoto iliyofanyika mwaka 2015 na 2016 inaonyesha kwamba 10% ya wanawake waliohojiwa, 8 kati ya 10 wanaelewa madhara ya ukeketaji, ambayo kwa sasa ukeketaji umekuwa si kama ule wa zamani. Kwa sasa hivi wanafanya tu kama kuhakikisha kwamba ni mila inapita, hawakati kama walivyokuwa wanakata zamani, kuondoa ile sehemu ya mwanamke yote. Kwa hiyo uelewa umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukeketaji.
Elimu zimekuwa zinatolewa mara kwa mara. Mikoa gani ambayo bado ni changamoto katika kuachana na hii dhana ya ukeketaji?
Kwa kweli hii bado tunaendelea kuangalia ile tafiti ambayo ilifanywa na afya, utafiti wa kidemografia wa kiafya ambao ulifanyika mwaka 2014 ambao Dodoma ilikuwa inaongoza kwa asilimia 67.8 ikifuatiwa na Arusha kwa asilimia 54 na ikafuatiwa na Singida kwa asilimia 51, na ambao ni maeneo ambayo toka awali yalikuwa yakiongoza kwa vitendo hivi.
Wapo ambao wameamini kwenye kuachana na hii dhana ya ukeketaji, lakini wapo wale ambao wanaendelea kwa maana ya kuamini mila na desturi, kama ambavyo umetajia baadhi ya mikoa ambayo inaendeleza shughuli hizi. TAMWA imekuja na mikakati gani katika kuwafikia hawa watu kuachana na hii dhana ya ukeketaji?
Baada ya kubaini kwamba vyombo vya habari vina nguvu kubwa sana katika kuleta mabadiliko, tumetoa elimu kwa wanahabari 250 kwa Tanzania nzima, ambao ndo wanaweza kufika sehemu yoyote ile. Wao wanaibua na wanaonyesha uhalisia. Kwa kuelimisha hawa, wanaandika zile habari ambazo zinaigusa ile jamii na ambazo inaonekana, na ikionekana habari kila mtu anaamini katika chombo cha habari kwamba mtu akikeketa atafungwa. Kwa hiyo imesaidia sana watu kuamka. Lakini pia kwa upande mwingine kuna mikoa 10 ya Tanzania bara ambayo sisi TAMWA tunaifanyia kazi. Tumeweza kuunda kamati za kupinga ukatili wa kijinsia ikiwepo Mvomero, Ruangwa na Dar es Salaam hapa Ilala, ambapo pia ukeketaji unaendelea. Kwa ile jamii tunaunganisha mwenyekiti wa mtaa, mtendaji pamoja na wananchi wa kawaida, ambao imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kubaini vitendo vya ukeketaji, na wao wenyewe wanaweza kusaidiana njia mbadala kwamba tusiwakekete, tuwafundishe.
Unafikiri mikakati ambayo mmeiweka kama TAMWA inaweza kusaidia na kufikia mahali Tanzania kunakuwa hakuna kabisa swala la ukeketaji?
Tunaamini kabisa kwamba ipo siku tutakuja kukuta kwamba hakuna ukeketaji, japo bado kutakuwa baadhi ya watu ambao wataturudisha nyuma, watakuwa wanafanya vitendo hivi kwa siri kabisa. Manake bado tunasikia taarifa kama mwaka 2017 tulipata habari kwamba kuna binti ambaye alimkeketa mtoto wake wa siku 7 na alipoteza maisha. Kwa hiyo ndo hao watu ambao bado wataendelea kuturudisha nyuma, lakini ule wa kuonyesha waziwazi kwamba mtoto anakeketwa na kufanya sherehe kwa kiasi kikubwa utapungua, tunaamini hivyo. Lakini tunategemea sana pia nguvu yenu nyinyi vyombo vya habari.
Mwandishi mwenzetu Sheila Mkumba alikuwa akizungumza na afisa wa kitengo cha jinsia wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Godfrida Jola. Katika suala hilo la madhara ya ukeketaji, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania imepiga hatua kupunguza idadi ya vitendo vya ukeketaji, ingawa baadhi ya mikoa ikiwemo Manyara bado tatizo hilo ni kubwa.
Ukiangalia takwimu ambazo tunazo serikalini za mwaka 2015, kuna mafanikio, kuna hatua nzuri tumepiga. Mwaka 2010 walikuwa ni takriban wanawake 18 katika kila wanawake 100 wanakeketwa kitaifa, lakini 2015 imepungua hadi 10%. Kwa hiyo utaona tumetoka wanawake 15 katika kila wanawake 100 hadi wanawake 10 katika kila wanawake 100. Lakini pia niseme bado hili ni tatizo katika baadhi ya mikoa. Wakati kitaifa ni 10%, Kuna mikoa kwa mfano kama Manyara wako asilimia 58, Arusha wako zaidi ya asilimia 30, Mara, mikoa ya Singida na Dodoma. Kwa hiyo wakati ni sio tatizo kubwa katika baadhi ya mikoa, kuna mikoa mitano kwa kweli tatizo hili ni kubwa. Na jambo ambalo tumelifanya kama serikali, kwanza tulipitisha hatua ya kali ya kusema kwamba suala la kukeketa lakini mwanamke mwenye umri wa chini ya miaka 18 ni kosa la kisheria. Kwa hiyo kama anakeketwa mtoto yoyote ambaye ni yule mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18 ni kosa la kisheria na tumeweka adhabu kali. Lakini sheria hii haizuii ukeketaji kwa mwanamke ambaye ana umri wa zaidi wa miaka 18. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza kuliona hata ukiangalia takwimu lakini za mwaka 2015 kati ya wasichana wenye miaka 15 mpaka 19 wanaokeketwa ni kama asilimia 5, lakini utawakuta wengi wenye miaka zaidi ya 20 mpaka 49 ni asilimia 19. Kwa unaona hili suala mimi naamini kabisa baada ya miaka mitatu michache itakuwa ni historia kwa Tanzania, kwa sababu kadri umri unavyozidi kuwa hawa watoto ambao wanakuja sasa hivi wengi hawakeketwi. Na mikakati mingine ambayo tutaifanya sambamba na kutengeneza sheria ni kuendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii kuachana na mila hii. Kwanza ni kinyume cha haki za binadamu, lakini pia ina athari kubwa katika afya ya mwanamke ikiwemo afya ya uzazi. Kwa hiyo ni kuwashirikisha vijana hasa wavulana, kwa sababu nilikuwa Tarime kwa mfano, unamuuliza binti kwa nini unataka kukeketwa? Anakuambia nataka kukeketwa kwa sababu pia nitakosa mume wa kunioa.
Ni waziri wa afya huyo Ummy Mwalimu. Rais Dr. John Magufuli amezindua kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi kilichopo Mapinga, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambacho kimejengwa kwa msaada wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa gharama ya shilingi bilioni 68.87 na kitatumika kutoa mafunzo ya kijeshi ya kisasa yatakayowawezesha askari kukabiliana na vitisho vya kisasa vya kiusalama. Raymond Nyamwihula anatuarifu zaidi.
Kabla ya kuzindua kituo hicho, Rais Magufuli na balozi wa China nchini Wang Ke wameshuhudia makabidhiano ya kituo hicho kutoka Jeshi la Ukombozi la Wananchi wa China lililowakilishwa na naibu mkuu wa idara ya mafunzo na utawala ya kamisheni kuu ya jeshi hilo Jenerali Yang Jian kwenda kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ lililowakilishwa na Meja Jenerali Yakubu Hassan Mohamed. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema miundombinu ya kituo hicho inakifanya kuwa kituo cha kimataifa kilicho bora zaidi Afrika Mashariki na Kati kitakachoweza kutoa mafunzo ya kisasa kwa askari wengi.
Hata wenyewe wa China walidokeza kwamba tulipowapa hii dhana ya kutengeneza kituo hiki, waliona ni kituo kitakachokuwa ni kigeni hata kwao, lakini wakasema tutajaribu kuiweka hii dhana nzima, kuweka mafunzo ya kupambana na ugaidi, lakini kuweka mafunzo ya kutoa ufukweni kutokea baharini na pia mafunzo ya ukakamavu, ujasiri na ushupavu kupitia vikwazo mbalimbali na upigaji shabaha. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kina umuhimu mkubwa sana katika utoaji mafunzo mbalimbali ya kijeshi kama vile ya komando, kupambana na ugaidi, uharamia na kuwajengea ujasiri zaidi maafisa wetu hasa wa vikosi maalum na wa vikosi vya wanamaji.
Jenerali Mabeyo amemwomba Rais Magufuli kusaidia ujenzi wa daraja la Mto Mpigi litakalokiunganisha kituo hicho na barabara ya kwenda Dar es Salaam.
Nina uhakika daraja hili kama litatengenezwa litapunguza gharama za ukaaji huku, lakini pia litaweza kutumika kama alternative route. Ikitokea siku moja likakatika lile Mpigi pale juu ambapo pameshawahi kukatika wakati fulani, kwa sababu ndugu zangu wa Kwere walikuwa wanachimba mchanga pale, daraja likakatika na likawa limekata usafiri mkubwa. Mimi nafikiri kuwepo kwa daraja hili la huku litatumika kama alternative. Kwa hiyo Mheshimiwa Kawambwa, Mheshimiwa Ridhiwani na mkuu wa majeshi na ndugu wananchi wa hapa, ninaona yupo pia mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Pwani na mkuu wa mkoa wa Pwani. Napenda niwaahidi hili nitalibeba mwenyewe ili daraja hili lianze kutengenezwa.
Rais Magufuli pia amekubali maombi ya Jenerali Mabeyo ya kupeleka maji, umeme na barabara katika eneo ambalo China imekubali kutoa msaada wa kujenga makao makuu ya JWTZ mkoani Dodoma, na ameahidi kuziagiza wizara husika kutekeleza maombi hayo haraka. Wakati huo huo, Rais Magufuli amezungumza na wananchi wa Mapinga ambao wamemwomba awasaidie kulipwa fidia kufuatia maeneo yao kuchukuliwa kwa ajili ya miradi ukiwamo mradi wa ujenzi wa kituo hicho cha mafunzo cha jeshi na kuvunjiwa nyumba zao katika eneo la Makurunge. Hata hivyo, Rais Magufuli amesema serikali haiwezi kurudia kuwalipa watu ambao tayari walishalipwa fidia, lakini ameahidi kuwa yuko tayari kuyafuta mashamba pori katika eneo la Mapinga ili wananchi wagawiwe.
Nimwachie mkuu wa mkoa, niwaachie wabunge, niwaachie uongozi wa hapa wafate taratibu zote pamoja na Wizara ya Ardhi. Ili likiletwa kwangu mnataka kufuta, mimi nitafuta. Msipoleta sitafuta, kwa sababu ni lazima tufate utaratibu.
Rais Magufuli amesema serikali ina dhamira ya dhati ya kutekeleza mradi wa bandari na eneo la uwekezaji la Bagamoyo, na amewataka watu wote waliolipwa fidia wakati hawakuwa na maeneo warejeshe fedha za serikali, waliolipwa fidia kuondoka katika maeneo yaliyolipiwa, na kwa wale ambao hawajalipwa fidia waendelee kutumia maeneo yao kwa shughuli zao mbalimbali.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Hapo baadaye, wabunge wapaza sauti kuhusu uchomaji wa nyavu za uvuvi. Rais Shein azindua mahakama ya Mwanakwerekwe na kukemea ucheleweshaji kesi.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam 2, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za kudhibiti wananchi wanaovamia hifadhi za taifa na mapori ya akiba kwa kuanzisha makazi holela pamoja na ufugaji usiozingatia kanuni za uhifadhi unaoathiri ikolojia ya hifadhi za taifa. Ushauri huo umetolewa bungeni mjini Dodoma na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Mali Asili na Utalii. Akiwasilisha taarifa hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Kemilembe Iwotu amesema shughuli zinazofanywa na binadamu kinyume na sheria zinaathiri kwa kiasi kikubwa hifadhi za taifa na kusababisha wanyamapori kuhama mara kwa mara na kujeruhi baadhi ya wananchi. Alan Silvery ana taarifa kamili.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea na vikao vyake hapa mjini Dodoma, ambapo hii leo wenye viti wa kamati mbili za kudumu za bunge wamewasilisha taarifa za kamati mbele ya bunge. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii na kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji wameiomba serikali kupokea taarifa hizo na kuzifanyia kazi ili kupunguza kero kwa wananchi.
Kamati ilifanya ziara katika jamii ya wanyamapori ya Wami-Mbiki. Katika ziara hii, kamati imejionea jinsi uhifadhi ulivyoathiriwa na shughuli za binadamu zikiwepo ufugaji, kilimo, makazi ya binadamu, ukataji miti, uchimbaji wa madini na uchomaji wa mkaa. Shughuli zinazofanywa kinyume cha sheria na kanuni na taratibu ambazo zinapelekea wanyamapori kuhama, kuhangaika kutafuta njia zao kupita wanapohama kwenda hifadhi jirani za Mikumi, Saadani na pori la akiba la Selous. Kamati inashauri eneo hili la Wami-Mbiki lipandishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa, lisimamiwe kwa ufanisi zaidi na shirika la hifadhi la taifa TANAPA.
Pamoja na mafanikio yaliyokwisha onekana katika utekelezaji wa mpango wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, bado ipo haja ya kuondokana na uagizaji wa mbolea kutoka nje ya nchi kwa serikali kuongeza kasi ya kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kuzalisha mbolea hapa nchini kwa kujenga viwanda vya kuzalisha mbolea au kuweka mazingira rafiki kuwezesha sekta ya binafsi kushiriki katika kuwekeza katika tasnia ya mbolea. Kwa kuanzia, kamati inashauri serikali kuanza ujenzi wa viwanda vya mbolea vya Kilwa na Mtwara. Pendekezo hili linazingatia ukweli kuwa 90% ya mbolea inayotumika nchini kwa sasa inaagizwa kutoka nje.
Lakini pia baadhi ya wabunge wakatoa michango yao huku wakikosoa mapungufu mbalimbali yaliyopo ndani ya serikali.
Sijawahi kuona unaenda unakamata mitego dakika 10 unaomba faini, mtu hana, unachoma, hujahakikisha ni ile fake unayoitafuta au original. Leo mwenyekiti, ukienda Jimboni kwetu na huko kwenye majimbo ya kanda ya Ziwa, debe la dagaa linauzwa 50,000. Yaani maana yake hata dagaa haturuhusiwi kula. Ukisikiliza wataalamu madaktari wanatuambia tukila dagaa tunaongeza madini joto. Akija Mpina anasema ni haramu. Tufuate la nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba Waziri Mpina atakapokuja hapa atuambie ni sheria zipi anazozitumia kama sio mihemko, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais aliyepo sasa hivi Magufuli alikuwa waziri, aliunda BMU, watu wakawa wanafundishwa na uvuvi haramu ukaisha.
Tunapopitisha bajeti humu ndani, hizi taasisi mahususi za kufanya utafiti aidha kwa ajili ya fertilizers au kwa ajili ya mbegu kadhaa kadhaa au kwa ajili ya viuadudu kadhaa kadhaa, haipangiwi hata sentano hizi taasisi. Sasa inashangaza, tunasema kwamba Tanzania inategemea kilimo, majority ya wananchi wetu ni wakulima.
Mpaka sasa jumla ya kamati 9 za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari zimekwisha wasilisha taarifa zake mbele ya Bunge na kuishauri serikali mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kuingia katika bajeti ijayo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hivi sasa tunaungana na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina moja kwa moja akiwa Dodoma, bungeni pale. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kushiriki pamoja nasi kwenye taarifa yetu ya habari. Tuambie sasa, tumeshuhudia wabunge wakionyesha kutoridhishwa na namna ambavyo mnadhibiti uvuvi haramu kwa kuchoma hizo nyavu zenyewe. Mnajiridhishaje kwamba hizi nyavu sasa si zile zinazohitajika ama hizi ndizo ambazo zinazohitajika?
Nyavu zinazohitajika zinafahamika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hivi sasa hivi ambavyo kitu ambacho kilikuwa kinazungumza na waheshimiwa wabunge kwamba kwa mujibu wa operation inayofanyika ni kwamba nyavu zisizoruhusiwa zote ambazo wavuvi wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya uvuvi wa sangara, kwa ajili ya uvuvi wa dagaa, zote zile ndio zilizokamata na kuteketeza. Ni zile tu ambazo haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Watu wenye nyavu halali wameendelea kuvua na wameendelea na taratibu vizuri. Tumefanya operation kubwa katika viwanda ambavyo vilikuwa vinachakata samaki wasioruhusiwa kwa maana ya chini ya sentimita 50 na zaidi ya sentimita 85, na sasa hivi hakuna kiwanda hata kimoja kinachochakata samaki wa namna hiyo. Tumefanya operation kwenye magodauni yote kwa waagizaji wote wa nyavu zisizoruhusiwa na kuzitaifisha nyavu hizo na kuziteketeza. Kwa hiyo sasa hivi ukikagua maduka karibu yote hakuna tena duka lenye nyavu haramu.
Waziri
Tumeteketeza wenye viwanda wanaozalisha nyavu.
Mpina, kuna swala moja hapa ambalo ameligusia Joseph Musukuma, mbunge wa Geita.
Ndio?
Anaona kana kwamba zile BMU ambazo zilianzishwa wakati ule Rais John Pombe Magufuli akiwa waziri ni kama vile hazitumiki ipasavyo. Kwa hivyo ni kama vile kuna mhemko unatumika chini ya wizara yako kuhakikisha mnafanya hii kazi ili mradi iende.
No, katika operation inayofanyika BMU zimeshirikishwa, lakini kama unavyojua na kama nilivyofafanua hapa bungeni pia kwamba tumekamata watu wengi. Zipo BMUs ambazo zenyewe nazo zilikuwa zinajihusisha na uvuvi haramu. Viongozi wake walikamatwa, walishughulikiwa kama kawaida, na katika operation tunazozifanya hakuna sehemu ambazo BMU hazijashirikishwa, lakini sehemu BMU ukiikuta na yenyewe ndio wavuvi haramu hao hao, haiwezi ukashirikisha.
Asante sana Waziri Luhaga Mpina kushiriki pamoja nasi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka mahakimu, majaji na makadhi wa mahakama za kadhi kuacha ucheleweshaji wa kesi mahakamani ili kuondoa malalamiko ya wananchi wanaofika katika chombo hicho cha kutoa haki. Dr. Shein ameyasema hayo alipofungua mahakama ya wilaya ya Mwanakwerekwe mjini Unguja. Mtumwa Saidi na maelezo zaidi.
Dr. Shein amesema uchelewaji wa kutolewa hukumu za kesi kunafedhehesha utendaji wa chombo hicho kwa wananchi na kuona kwamba haki zao hazitendeki.
Mahakama ni chombo muhimu kinachotumiwa na watu wengi kwa kupata haki zao, ambapo leo hii Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mahakama ya wilaya ya Mwanakwerekwe, ambapo amewataka watendaji wa mahakama hii kuacha kubweteka na kusikiza kesi kwa wakati ili kuondosha malalamiko ya wananchi juu ya usikilizaji wa kesi zao zinazowasilishwa mahakamani hapa.
Kwa hivyo uamirishaji wa majengo peke yake kama lilivyo hili hautoshi, wala hautoshi kuondoa changamoto zilizopo ya ucheleweshaji wa kutoa haki.
Yapo mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Na ili tuweze kupata ufanisi wa kweli katika uendeshaji wa kesi katika mahakama zetu, yapo mambo mengi sana lazima tuyafanye. Lakini miongoni mwa mambo hayo ni nidhamu ya watendaji kazi wenyewe, majaji, mahakimu, makadhi na wengine.
Aidha, Dr. Shein ameziagiza Wizara ya Fedha na Wizara ya Katiba kuharakisha ujenzi wa Mahakama Kuu iliyopo Tunguu ili kupunguza mrundikano wa kesi zinazowasilishwa mahakamani hapo.
Napenda kuhakikisha uongozi wa mahakama kwa serikali itaendelea kushirikiana na muhimili huu muhimu katika kuhakikisha kwamba tunajenga mahakama za kisasa, tunakuwa na utaratibu wa kudumu wa kufanya matengenezo yanayohitajika mahakama zetu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa na jitihada za kuhakikisha wanazifanyia ukarabati mahakama mbalimbali Unguja na Pemba ili kutoa fursa ya kusikilizwa kesi kwa wananchi katika mazingira mazuri.
Baadhi ya mahakimu walionekana wavivu na kuchelewesha kutoa maamuzi ya kesi wakitoa sababu ya mazingira ya kazi sio rafiki. Kwa sasa sababu hizo hazipo tena, itabidi watafute nyingine.
Wafanya biashara, watu wadogo wadogo, watu wa mitaani mitaani wale wengi hawakuwepo kwa sababu nafikiri sijui taarifa ikutoka au vipi, kwa sababu kama wale ndo zaidi wanaotaka hii elimu. Haizuru elimu hii tunaitaka tuipate watu sote, lakini zaidi na wale ilikuwa wapate, kwa sababu wajue, kwa sababu unaambiwa usiwe moga wa kutoa ushahidi.
Kesi zifuatiliwe vizuri, wanafunzi tusizalilishwe kwenye magari, wazazi wetu wasizalilishwe, tupate sehemu nzuri ya kufanyia biashara zetu, na kesi jaji azifanyie kwa uangalifu zaidi.
Kukamilika kwa mahakama ya Mwanakwerekwe kutarahisisha usikilizaji wa kesi kwa wakati kwa wananchi wanaoripoti kesi zao mahakamani hapa. Nikiripoti Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Suala la mgongano wa kikatiba na kimamlaka kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar limejitokeza leo bungeni mjini Dodoma baada ya kuibuliwa na mbunge wa Wingwi Juma Kombo Ahmad. Hali hiyo ilijitokeza katika kipindi cha maswali na majibu bungeni Dodoma baada ya mbunge huyo kutaka kufahamu ni lini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapeleka mapendekezo ya mabadiliko ya katiba bungeni ili kuondoa changamoto zinazotajwa kuwemo katika katiba hizo mbili. Tupate taarifa kamili.
Kero za muungano ni mambo yanayozungumzwa mara kwa mara kati ya pande mbili na hata kusababisha kuwepo wizara chini ya ofisi ya makamu wa rais inayoshughulikia masuala ya muungano kati ya Tanzania bara na Zanzibar ili kuziondoa kero hizo na kujenga muungano imara kati ya pande hizo mbili. Kufuatia swali la mbunge Juma Kombo Hamad, waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi anasema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya serikali ya Zanzibar hazina mgongano na hivyo kutoona haja ya kupeleka mapendekezo ya kubadili katiba hizo kama mbunge anavyoomba.
Katiba, hakuna mgongano mkubwa wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar unaosababisha ongezeko kubwa la kero za muungano wala mgongano wa kimamlaka baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka utaratibu mahususi wa kushughulikia tafsiri ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano au utekelezaji wake inayobishaniwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hadi sasa hakuna upande wowote baina ya serikali hizi mbili ambao una tafsiri tofauti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano au utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia kuwa hakuna mgongano wa katiba kati ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, serikali haina sababu ya kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ili kuondoa changamoto hiyo ambayo haipo.
Baada ya majibu hayo ya waziri wa Katiba na Sheria, mbunge Juma Kombo Hamad akapata fursa tena ya kuuliza swali la nyongeza ambalo pia linajibiwa na waziri Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku za karibuni kupitia vyombo vya habari tulimwona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa maagizo kwa waziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kikatiba, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka kikatiba kutoa maagizo kwa waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Suala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika level ya Afrika Mashariki na ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunashuhudia mawaziri wakizungumzia Masuala mbalimbali ambayo hayahusu muungano, yakiwa masuala ya kilimo, masuala ya biashara na shughuli nyingine. Je, Mheshimiwa Waziri, unataka kudhihirisha sasa au unataka kutuambia kwamba Tanzania bara itaendelea kula kwa niaba ya Zanzibar hadi lini? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Amesema amesoma katika magazeti, na magazeti sio njia au sababu ya kueleza mambo hayo. Ndiyo, yoyote anayetumia magazeti hajui mamlaka na nafasi yake. Maagizo ya serikali yanatolewa kwa nyaraka, kwa barua. Sijawahi kupokea maagizo kwa gazeti au SMS. Napokea maagizo kwa barua au waraka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo mamlaka yote ya mambo yote yanayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi huru. Kwa katika mambo yote yanayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi ni mmoja tu, ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na moja kwa moja tunaenda kupata mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena hapa. Mimi naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Kampuni moja tu kati ya kampuni 7 za mawasiliano ndio iliyojiorodhesha katika soko la.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kwa hiyo imefika sehemu sasa hivi mabinti wanavishwa nguo za kiume.
Wakeketaji nchini waja na mbinu mpya huku vitendo hivyo vikiendelea kupingwa.
Kuweka mafunzo ya kupambana na ugaidi.
Vitisho vya kiusalama mbioni kukomeshwa nchini. Kituo cha kisasa cha mafunzo ya jeshi chazinduliwa.
Huwezi sasa kusema tu kampuni iingie sokoni na wakati haijakamilisha zile taratibu vile.
Kampuni za simu nchini za suasua kujiunga soko la hisa. Kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari na tunafurahi sana kwamba umekuwa nasi tangu mwanzo hadi hivi sasa. Wakati umewadia wa mshike mshike viwanjani. Ahmed Abdallah ndio atakuja kujuza mengi zaidi yaliyotokea katika viwanja mbalimbali vya michezo sehemu mbalimbali. Chirwa apiga hat-trick. Oh, mambo makubwa. Ulikuwa nami Charles.
Mimi ni Ivona.
Alamsiki.